Wanapenda kuonesha mapenzi ya Mungu kulingana na makeup ambao leo zimetawala katika makanisa. Wanaingia katika makanisa hata na makeup, wamejipodoa kwa aina ya tofauti. Hata nikwambie, makeup ambao mnaweka, manywele ya kubandia, mnabadilisha yani kinywa, yani sura, yani masikio, kila kitu mnabadilisha hata mwili, yani rangi ya mwili. Ni dhambi kubwa. So wachungaji leo wanajiita wachungaji, na tazama sura yao, tazama mwili yao, tazama mavalio yao ni tofauti na Mungu.
Meyanor Iyukamor Hesungo.
Habari sana wa ndugu zangu, mimi nakuja hapa tena tena mara nyingine. Nataka kutoa siri nyingi kabisa kwa kila wakati, kwenye video zangu zingi kabisa ambao nimejaribu kufunua siri ya Mungu ili watu wa Mungu wapate kutoka katika makanisa haya ya uongo, ili wapate kumlaki Bwana Yesu Kristo kweli, ambao yupo miongoni mwa watu wake, ambao anaokoa watu wake, na ikiwa anafufuka anakuwa hai. Ndio maana baada ya kifo chake mwaka tena mengi kadhaa alijitokeza na akakutana na ule mtu ambao wanaitwa Paulo, na ule Paulo alikuwa yule ambao Bwana Yesu Kristo alituma. Sasa kama kuna shetani ambao anasema kwamba hakuna tena wajumbe ambao Mungu atatuma, hakuna tena manabii ambao Mungu atatuma, hawa ni waongo, sababu hawapendi nyinyi muendelee, hawapendi kuonyesha kweli kwamba Yesu Kristo kweli ni Yesu Kristo namna gani. Ndio maana wanaweza kunini kuweka kweli kwamba na pale moja fulani mpate kwa nini kuwateka ninyi hivi msipate kuendelea. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa upendo, na mara hii tena ni kwenye ubao na ni kwenye kusanyiko ambao unaofundisha watu kulingana na mafundisho hiki ambayo tunapokea imani ya kinabii ambao ni tukufu sana katika hii maisha yetu ya siku za leo. Imani ya kinabii ni kwa ajili ya kufunua imani yote ya upotevu ambao leo watu wanaamini katika makanisa, wanaamini katika madini zao, wanaamini katika masinagogi zao, wanaamini katika misikiti yao. Imani ya kinabii ni imani kubwa zaidi ambao Waisraeli walikuwa wanatembea nao. Imani ya kinabii ni imani ambao inaamsha wateule kwenye amsho. Imani ya kinabii ni kubeba wateule mbali na uso wa nyoka. Imani ya kinabii ni kuleta watoto wa Mungu wakuwe na uzima wa milele. Imani ya kinabii, ndio maana Israeli walikuwa wanatembea chini ya imani ya kinabii. Waisraeli walikuwa wanaamini tu isipokuwa pekee mchungaji, bali nabii mjumbe. Israeli hawezi kumwamini mchungaji, Israeli hawezi kumwamini mwinjilisti, Israeli hawezi kuamini watu wote hawa, lakini Mwisraeli ataamini tu nabii pekee, kwa sababu nabii ndio mwongozi, kiongozi ya watu. Leo kuna makanisa ambao kuna mafundisho ya uongo ambao watu hawapendi kuwaguzia. Leo kuna mafundisho ambayo katika makanisa ambao leo watu hawapendi waseme. Leo kuna mafundisho ambao wachungaji ya makanisa hii wakijua kwamba wakieleza na watu, watu watakimbia kanisa yao. Kaka wangu, ukuwe mchungaji, ukuwe mwinjilisti, ukuwe nabii kanisa, ukuwe mtu gani haya, lakini kama unashindwa kueleza yale ambayo Biblia inakataza na yale ambayo nabii kati wako anakataza, alafu wewe uko katika njia ya upotevu, unakuwa unaongoza watu lakini katika njia ya jehanamu. Kwa nini nasema hiki? Nasema hiki kwa sababu leo wachungaji hawapendi waeleze mambo ya kweli na waumini wao. Wachungaji hawapendi waoneshe yale ambayo inaweza mchukiza yani muamini wake, lakini anapenda yale ambayo inaweza mpendeza muamini wake. Anapenda yale ambayo inaweza kumtilia moyo abaki katika kanisa lake ule muamini wake. Lakini mnabii wa Mungu akikuja duniani, anakuja kufunua watu kwamba yale ambayo Mungu anaamuru wasifanye. Ndio maana leo katika makanisa zimejaa na makanisa zimebadilika, zinakuwa kama vile bar. Unaona msherati, mzinzi, muuaji, mtu aina gani yote anakuja kwa kanisa. Jumapili anaomba, siku ya maombi anaomba, siku ya makusanyiko fulani anakuwa pale, kila kitu anaendelea vizuri, lakini huku duniani Fanya kitu ambacho haipendezi Mungu. Ni tofauti utawazia kwamba yule ambao anatoka kwenye bar. Mama mchungaji, unaona mavalio wake, amevaa suruali, ameweka makeup ambao kabisa hata shetani hapendi. Hata shetani hapendi. So hiki ni makanisa ambao zimekuwa mabaa, wamebadilisha zimekuwa mabaa, lakini watu hawajui. Ni mabaa kubwa kabisa, lakini watu hawajui. So kwa Mkristo wa kweli, ziki zote hazibaliwi. Zile zote hazibaliwi, kuweka makeup, manywele ya kibandia, masurali, kila kitu ambacho mbele ya Mungu hazikubaliwi. Na mtelo Mungu utoke katika ile makanisa ambao zimekuwa bar leo, makanisa ambayo zimejaa wazinzi, makanisa ambayo yanajaa wavuta sigara, makanisa zimejaa wakunywa pombe, makanisa zimejaa wauaji. So kanisa kweli ambao nataka kusema kwa ni kwamba ni kanisa ambao katika kanisa hii kuna utaratibu kamili. Na Mungu wa kweli anaongoza kanisa hii kupitia nabii mjumbe, na nabii mjumbe anakuwa kiongozi wa hii kanisa. Ndio maana nasema hapa ni kama vile muleta mafundisho wa Mungu wa hii kizazi, ili kufunua siri ya Mungu ambayo inafichika, ya kwamba haya yote ambayo mnaona wanawake ambao wamevaa, wameweka makeup, wamevaa manguo ambayo sio sahihi, manywele ya kibandia, kila kitu kwa Mungu hairuhusiwi. Mwanamke wote ambao amevaa shoot, manguo ya mfupi mfupi ni dhambi. Mwanamke wote ambao anakuwa na nywele ya kibandia, ni nywele ya kuweka, ni dhambi. Mwanamke wote ambao amebadilisha rangi ni dhambi. Mwanamke wote ambao amevaa suruali anaenda katika makanisa ni dhambi. Mapenzi ya Mungu wakati yako, wakati nabii mjumbe anakuja duniani, atakuja kuambia watu yale ambao watu wanapendelea, yale ambao watu shetani anawajaza watu hawa. Atakuja kuambia watu hawa yale ambayo sio faa. Ni nabii Kakuu Philippe leo pekee, na anakuja na hotuba hadharani. Ukifanya kinyume na Mungu, ukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ukifanya kinyume na sheria ya Mungu, unakuja kutubu hadharani. Hautakubaliwa dhambi zako, na kama haujatubu dhambi zako hadharani katika kanisa, uliiba, ulisengenya, uliteta, uliongea vibaya kuhusu jirani yako, ulifanya yote haya, utakuja kutubu katika kanisa. Katika kanisa utakutubu, hata kama unatukana, hata kama uliua, ulifanya uzinzi, ulifanya usherati, ni katika kanisa la Mungu utakiwa kutubu. Kutubu masikioni ya wachungaji, wainjilisti, waskofu, wa papa ni shetani. Dhambi yako haijasamehewa bado, bado uko na hali hii. Na watu wengi wanakuwa katika hii hali, wametubu dhambi zao, lakini dhambi zao haijasamehewa bado. So niki nataka kuambia kwa kwamba mazili zote ambazo tunafanya ni udanganyifu, lakini kujeni kwa nabii mjumbe ambao Kakuu Philippe leo ametumwa hivi apate kuokoa teule Mungu, ili Bwana Yesu Kristo apate kujalia neema hivi kutambua.